إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، جاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، يقول الله تعالى في محكم التنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa siku hii ya leo ni Ramadhan ya tatu, wengine Ramadhani ya nne katika mwaka 1442, na tukiwa katika mwezi wa nne muwafiq wa April tarehe 15 au na 6 nafikiri. Tumeshika tarehe hizi zaidi kuliko tarehe zetu. Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha hii dini ya Uislamu na ikaja na maqasid ya sheria, na makusudio yale ya sheria ni muhimu katika tatawur alhaya, kuendelea na katika kuimakinisha dini katika ulimwengu huu. Na yale makusudio ya sheria ambayo ni dharuriyat alkhams, dharura tano ambazo zimezungumzwa na wanazuoni wa maqasid wakiwemo kina Shatibi. Na makusudio haya ambayo ni matano yanaongozwa na maqasid au dini imekuja katika hifdhu din au Islam. Na hifdhu din hii ina tashri'at nyingi katika ibadat na muamalat na katika raqaiq na mengi yanayohusiana katika dini kama hii. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Qur'an, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yeye ambaye arsala rasulahu, ametuma mitume yake, ambaye rasulahu mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika aya nyingi zinazungumzia ar-rusul, mitume wengi, lakini alladhi arsala rasulahu bidini alhaq, dini ambayo ni haq, na dini ni shamil na takamul. Dini hii imekamilika na vile vile ni shamil, yenye upeo, ambapo imekusanya nyanja zote zinazomhusu huyu mwanadamu. Walladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq, na dini ambayo ni ya haki, liyudhhirahu ala ad-din kulli, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adhihirishe katika dini zote kwamba dini hii ni dini ya haki. Na kwa nini ni ya haki? Kwa sababu ya mfumo wa takamul. Na kwa nini ni ya haki? Kwa sababu ya maqasid, ambapo Hakuna jambo laweza kufanyika bila ya kuwa na maqasid. Katika hifdhu din au protection of religion inakusanya mambo mengi. Jambo la kwanza, taallumihi, kwamba hii dini lazima watu waisome, na taalimi, kufundisha na kusomesha. Kisha alhukmu ilayhi, kwamba ni marja hasa katika Qur'an na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni dini inakuwa ni marja. Na vile vile wad'watu ilayhi, kuita watu kwenye dini hii na kufanya da'wa katika ile misingi ya kidini. Katika mifumo hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea, ndio takrar ya zile ayat, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati liman lillahi rabbil alamin. Inna salah, katika sala ni amal ambayo inakuwa ni alfardiyya wa jamaiyya. Mtu anaweza kuswali fardiyya katika zile sunan au katika dharura akaswali fardiyya, na vile jamaiyya. Wa nusuki, na katika ibada za manasik alhajj, za kuchinja, ni harakati, ni activities ambazo zafanyika Makka, imma kwa ajili ya umra au haji. Kwa hivyo inna salati, ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waambie waja wako, inna salati wa nusuki wa mahyaya. Wa mahyaya ni uhai wote, min almahdi ila al-lahd, from the cradle to the grave. Huu ni mfumo wa haya, ndio atakamul alhaya. Wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Almamat baada alhaya, kufa ni baada maisha haya ambayo tunaishi sisi. Kwa hivyo mtu anapozaliwa mpaka anapoondoka katika ulimwenguni, mfumo huu lazima uwe ni lillah, kuuza kwake, kufanya biashara, taalim, muamalat, kununua, kutembea, kuishi, taamul jamii yakun tahta shi'ar at-takamul alhaya. Na shi'ar ya aya hii ambayo tuileta kila siku ni tikrar katika maisha yetu, kwa sababu ya tadhkira ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yutukumbusha katika mfumo huu wa takamul alhaya. Na tukiwa katika maqasidu ash-sharia, katika wanazuoni wanasema wakitoa taarifu ya maqasid ni huwa ma la budda minhu fi qiyami masalih ad-din wa dunya, ni katika mambo ambayo la budda minhu, dharura, hapana budi, lazima. Tukisikia jambo ni dharura, ndio pale ad-darurat tubihu al-mahdhurat katika qawaid al-fiqhiyya. Yale mambo ya dharura huwa yanamfanya mtu yawe ayafanya yanakuwa mubah kwa sababu za hali fulani, kama Ramadhan, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Kwa hivyo hizi zinaingia dharura ya safar au dharura ya marad. Kwa hivyo hizi ni katika ahwal za takamul. Kwa hivyo huwa ma la budda minhu fi qiyami masalih ad-dunya, ad-din na al-haya al-mutakamila, kullaha mabniya ala al-masalih. Maisha yote haya yanajengwa na masalih, na ndio maana katika maqasid kuna masalih ad-din wa dunya. Kwa hivyo katika mambo ambayo hapana budi mtu kuyafanya katika maslaha ya dini na ya dunia, basi hadha yadkhul min babi almaqasid, yaingia katika mlango wa makusudio ya sheria. Na katika ausa Hatuwezi tukayazungumza yani haya mambo yote kwa pamoja. Tukichukua hili suala la maqasid au katika maslaha au hifdhu din, tunaweza andika vitabu mwaka mzima na hatutomaliza, na watu wameandika, kwa sababu dini ni haya, dini ni maisha. Tukiingia katika maqasid, mlango wa hifdhu din, tunagusia katika hifdhu din ni kupatikana wasomi kama tulivyosema taalumihi, na katika kusoma kuwa na usisitizo na upande wa education ni jambo la dharura, kwa sababu latufikia sisi kujua maqasid ya haya, na vile vile yafikia kujua ya kwamba antum a'lamu bi umuri dunyakum, nahnu fi dunya, hapa duniani tutaka kula, tutaka tuwe na harakati, tutaka vipandio, tuna bia, tuna bahari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kuhusu bahari. Wanazuoni wanazungumza katika blue economy ya kisasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fil bahri wa huwa tahuru ma'uhu wal hillu maitatu, maji yake ni tahir na maiti yake ni halal. Leo watu wanakuja wanazungumza kuhusu blue economy, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameizungumzia, na Qur'an katika maqasid yakisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tastakhrijuna minhu hilyatan talbasunaha, ndani ya bahari munatoa mapambo ambayo munayavaa, kisha taakuluna lahman tariyan, kisha pale pale baharini, mbali na faida zingine, munakula nyama tazij fresh. Twajua mambo haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na taisir aliyetuwekea ni ya nini? Imewekwa suda hivi hivi? Am hasibtum annama khalaqnakum abatha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa istifham ya kwamba antum tadhunnun, kwamba Allah amewaumba hivi hivi tuje tuishi majengo, tuishi hapa Mombasa, tuondoke katika ulimwengu huu hivi hivi. Wa annakum ilaina la turja'un, kwamba kwetu nyinyi hamtorudi. Yuuliza swali hili, jawabu litakuja kwenu nyinyi. Tunarudi katika hifdhu din. Kwa hivyo yahitaji taallumi ad-din wa taallumi al-haya wa taallumi al-bi'a, environment tuisome, na mambo mengi ambayo yatuhusu sisi kama Waislamu na kama wanadamu katika ulimwengu huu. Na irtibat nyingine muhimu ni irtibat bainana wa baina ahlina, sisi na ahli zetu, wazazi, ndugu, familia. Ndio kwamba Uislamu umekuja kukuza kizazi. Tukijazungumza katika maqasid, si katika milango tunataka kuizungumza leo, lakini Uislamu na katika hifdhu din, mzazi anaingia pale na mtoto anaingia pale vile vile. Kuwe na uhusiano bora baina mzazi na mtoto, baina zile familia. Wajaala bainakum nasaba, kisha wasihra. Baada ya watu kuingiliana kunapatikana mashemegi na wengineo, na kunaingia mlango wa bab as-silatu rahim. Haya yote ni kukumbuka na kujua ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ana malengo kwetu sisi. Na ndio pale shair mmoja akasema, wa innal ladhi baini wa baina bani abi wa baina bani ammi la mukhtalifun jiddan, hakika baina yangu mimi Wa baina bani abi, na baina yangu mimi na kizazi cha babangu, na wa baina bani ammi, na baina yangu mimi na baina ya kizazi cha ammi yangu, la mukhtalifun jiddan, kuna tofauti kubwa sana baina yetu sisi. Kwa nini? Kwa sababu in akalu lahmi wa fartu luhumahum, akila nyama yangu, hiyo inamaanisha akinizungumza, akinifanyia mambo ya kunidhuru mimi, wafartu lahum luhumahum, basi mimi namuachia nyama yangu kwa yale yanayonifanyia. Wa in zajaru tayran binahsin tamurru bi, ikiwa atanitumilia ndege. Wakati wa nyuma watu walikuwa wakitumia ndege katika kuangalia bahati au mambo mengineyo. Tunao misemo hiyo katika kwa Waswahili, lau wataona ndege fulani basi fulani atakufa, ndege mweusi. Hizi zote ni shirki. Lakini huyu shairi asema pindi akitumia ndege ambaye ndege yule atafanya iwe ni kemeo kwa yale ambayo atamuona yule ndege, wafartu lahum, asema mimi nitawatimizia, au wale katika hivi vizazi nitawatimizia kwa wale ndege ambao wanaleta saada, wanaleta happiness, wanaleta furaha katika nyumba na wanaleta hali nzuri. Yeye ameleta kwa ubaya, bali mimi naleta katika njia nzuri ambayo ya kupendeza. Wala ahmilu alhiqd alqadima alayhim, na wala sibebi chuki za zamani kwa wao au juu yao, kwa sababu fa inna za'ima alqaumi walaysa bizaimi alqaumi man yahmilu alhiqda, haiwezekani kwa kiongozi wa jamii ambaye atabeba chuki katika kifua chake. Kwa hiyo haya ni maneno ambayo yamuunganisha yule mzazi na mtoto, na mtoto na mzazi na wengineo katika familia. Na kwa nini huyu shairi akasema maneno kama haya? Ukiangalia hawa wote waliotajwa, abi, ammi na kile kizazi, ni katika watu ambao ni warathi, wanaweza kumrithi yule ambaye anaondoka katika ulimwengu kama hule. Kwa hivyo hii ni katika njia vipi tunaunganisha kizazi kwa kupitia hifdhuddin katika maisha yetu. Tukimalizia sehemu ya tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuleta katika ulimwengu huu, na katika ulimwengu huu sisi ni makhalifa. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Je, ukhalifa huu una misingi gani? Una mambo gani almustadama endelevu, about at-tanmiyatul almustadama? Na tukizungumzia at-tanmiyatul mustadama au sustainable development, tupata ulimwengu leo umesimama kupitia UN, United Nation, wanasema sisi tuna ahdaf at-tanmiyatul mustadama, Sustainable Development Goals ambazo zinazungumzwa ulimwengu mzima, na ukiziangalia vizuri hizi zote zinaingiliana na maqasidu sharia. Wanaiba huku wanapeleka kule, sisi twasahau ni majukumu gani, ni malengo gani endelevu ya kuendelea ambayo yahitajika jamii yafanye. Ndiyo katika ule ukhalifa kuna succession plan ama intergenerational leadership succession, ambayo Zakaria aliposema yarithuni wa yarithu ala Yaquba waj'alhu rabbi radiya, ili mtoto yule anirithi mimi, wa yarithu ala Yaqub, na arithi kizazi cha Yaqub, Alipoomba mtoto mwema ambaye atakuwa ni waliyan, rafiki yake kipenzi, ili aweze kumrithi yeye na arithi kizazi cha Yakub, waja'alhu rabbi radiya, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjaalie, ampe ridha yake kwa kufanya mfumo ule ambao ndiyo mfumo yatakikana uwe katika maisha yetu. Na mfumo huu, ndugu zangu Waislamu, bila ya kizazi kuungana, bila ya mji kuungana, bila ya kijiji kuungana, bila ya regional kuungana, bila ya nchi kuungana, bila ya ulimwengu kuungana, hatuwezi kuwa na fikra kama hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuizungumzia vile vile kupitia Musa akiwaambia watu wake, isbiru innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadi wal aqibatu lilmuttaqin. Musa alayhi salam alivyopata shida za Firaun, na yeye akawa ni miongoni mwa ulul azmi min ar-rusul, akisema ya qaumi isbiru, subirini, innal arda lillahi, hakika hii ardhi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna mtu atadai kwamba hii ardhi ni yangu. Kwa sababu gani? Kila mtu ataacha ardhi hii hapa hapa. Na wangapi wameacha ardhi hii? Atakayekuwa na eka moja, nyumba moja, mji mzima, island nzima, nchi nzima, ulimwengu mzima atauacha hapa katika ulimwengu huu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio amekuja akawaambia kupitia kwa Musa alayhi salam, anna hadha al-ardha lillahi azza wa jalla, hii ardhi, sehemu tunayoishi sisi katika ulimwengu huu si yetu sisi, ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yurithuha man yasha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamrithisha amtakaye min ibadi. Aina hadha wa aina yarith, yurithi wapi? Hapa ama mbinguni? Yurithuha huna, yurithuha man yasha huna fi dunya. Kisha wala aqibatu lilmuttaqin, na mwisho mwema ni wa wale ambao wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lilmuttaqin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu ma ittakhadha sahibatan wala walada. Yaqulu Allah ta'ala fi muhkam at-tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilus salihat. Amma ba'd. Tukiendelea na mfumo wa istikhlaf, ikiwa katika mabadi ya hifdhuddin, katika ile misingi ya maqasid ya sharia ya hifdhuddin, kwamba dini imekuja katika maqasid ambao ni higher objectives of Islamic law, imekuja katika mfumo wa protection of religion from distortion na mambo mengineyo ambayo yamo katika ulimwengu huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumalizia katika khutba hii ya leo, ametoa ahadi, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yutoa ahadi ya kwamba, ameahidi ya kwamba wale ambao wameamini miongoni mwenu nyinyi, minkum, kwa sababu almin litab'id liba'd, laysa kullukum wa laysa kulluna nu'minu billah azza wa jalla, kuna wengineo hawaamini. Kwa hivyo wa'ada Allahu, Mwenyezi Mungu ametoa ahadi kwa wale ambao amanu minkum. Jambo la kwanza, la yastakhlifannakum fil ard, Atawafanya nyinyi kuwa ni wasimamizi, fanya nyinyi kuwa ni watawala. Subhanallah, mfumo wa takamul. La yastakhlifannakum fil ard, laysa fil akhirah, huna fil ard. Kaif? Kama istakhlafa alladhina min qablikum, kama alivyowapa nafasi ya ukhalifa na usimamizi na utawala alladhina min qablikum, wale waliokuwa kabla yenu nyinyi, lakini kwa sharti. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum la yastakhlifanna alladhina min qablikum kama istakhlafa alladhina min qablikum, akasema ya'budunani wala yushrikuna bi shay'a. Jambo la kwanza na sharti ya kwanza, ya'budunani, inkuja ibada, na ibada ni shamila. Kuna ibada ya Ramadhan, turudi pale pale katika hifdhu din, ta'limihi wad-da'watu ilayhi wal-hukmu ilayhi was-sabru 'ala ad-da'wa was-sabru 'ala ad-din. Na tukiwa katika itari ya mwezi wa Ramadhan inaingia hifdhu din, kwamba Uislamu umekuja kuhifadhi dini, na ikiwemo mambo ya kuhifadhiwa ni zile ahkam, ni arkanu al-khamsa, zile katika nguzo tano za Uislamu, ikiwemo Ramadhan ndani yake. Kwa hivyo ule waadi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutoa ni wa istikhlaf, lakini lazima tukubali sharti za Allah Subhanahu wa Ta'ala alizosema, ya'budunani wala yushrikuna bi shay'a wa man kafara ba'da dhalika faulaika humul fasiqun, wale ambao watakufuru baada ya kuja muongozo huu ambao ni mfumo khalis wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi watakuwa miongoni mwa watu mafasik, kwa sababu wametoka katika itar ya din na itar ambayo ni ya hifdhu ad-din katika maqasidu ash-sharia ambayo yanazungumzia kuhusu maslahi yetu katika dini na katika dunia, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituelezea, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kusikiza mema na kufuata. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat ya qadi al hajat wa ya kafi al muhimmat. Rabbana arina al haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma anqulna bil Qur'an al azim min ash-shaqa ila as-sa'ada, min an-nar ila al-janna, min adh-dhulumat ila an-nur, wa min anwa'i sharri kullihi ila anwa'i al-khairi kullihi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa huda wa rahma. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا، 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 قيموا صفوفكم واعتدلوا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم، ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. اللهم صل. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.